Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika shule yetu pendwa ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School. Awali ya yote, ningependa ujitambulishe.
Haya, mimi naitwa Maulid Ali, hilo ndo jina langu, au nataka na jina lingine? Mbona kama mmeendelea kunigandia? Kaeni kwanza, nafikiri mmeshalijua jina langu.
Ndio.
Kuna kitu gani kingine mnataka kukijua? Au hamuhisi kama nami nastahili kuwajua na nyie?
Ningependa nikuulize swali. Je, hicho kisese ulichokuwa nacho ni cha kuzaliwa nacho au ni jinsi tu ya kuchekesha watu?
Hiki ni cha kuzaliwa nacho, ila nikiwa nachekesha watu nakizidisha kuliko kawaida. Ndio maana ya sanaa. Sanaa maana yake kufanya zaidi ya ilivyo kawaida.
Je, ulivyokuwa mdogo ulikuwa na kipaji cha uchekeshaji?
Hiki ni kipaji changu tangu mdogo. Niligundua na kipaji hiki nilivyokuwa darasa la 4.
Ulivyokuwa mtoto ulikuwa mtundu au ulikuwa mtiifu?
Mimi sijawahi kuwa mtoto mtundu, nilikuwa msikivu, mwenye heshima, nasikiliza wakubwa, nafuata maagizo na kila kitu anachostahili kukifanya mtoto.
Je, umeigiza movie ngapi?
Idadi ya movie nilizoigiza ni nyingi mno. Kukumbuka kwa haraka haraka nitakudanganya, lakini zipo zaidi ya 50.
Je, unaweza kututajia hata moja?
Miongoni mwa hizo ipo Mwalimu Masemele, ipo Kiko Koko, ipo Chipsi Kuku, ipo Kosa Moja, Mtiki wa Boni, Zuzu, zipo nyingi.
Changamoto gani ulizipata wakati unachekesha au kuigiza?
Rudia.
Changamoto gani ulizipata wakati unachekesha au unaigiza?
Changamoto ninazozipata kwenye kuigiza hasa inakuwa kupata maeneo ya kuigizia. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo nakutana nalo katika hali ya ugumu wa kutengeneza kazi yangu. Kwa sababu utaenda sehemu nyingine unataka kuigiza, mwenyewe hataki mwenyewe hilo eneo, unaona, inabidi sasa uanze kazi ya kumuelewesha pale ili aweze kukuelewa, akuachie hilo eneo uigizie. Lingine kama nataka kuigiza polisi, kupata zile sare mtihani, unaona, kama kutaka kuigiza mahakamani mtihani, kuna vitu vingi unatakiwa uvifuatilie, lakini utakuta muda ule hautoshi. Hizo ni changamoto za kwenye kazi. Kingine, changamoto za kucheka. Wale naoigiza nao huwa wanacheka sana, kwa hiyo inatulazimu kurudia rudia.
Ushai kumchekesha mtu yoyote maarufu hapa duniani au nje ya nchi?
Watu maarufu hapa nimewachekesha wengi sana, na hasa hao ambao naigiza nao.
Katika uigizaji wako na vichekesho vyako, kichekesho gani ulipata like nyingi na comments nyingi?
Vipo vingi sana. Kuna kichekesho kimoja, nipo gorofani alafu nimeamka, nimesimama, nasalimia majirani zangu. Za asubuhi majirani zangu. Si mnaijua? Hicho kilipata likes nyingi, kiliangaliwa na watu wengi sana. Kimevunja rekodi ya vichekesho vyangu vingi sana nilivyowahi kufanya.
Yepi kati zao unazipenda sana?
Nini?
Yepi kati zao ambazo zimefanya watu wawe wamefurahi sana, unaipenda sana kuliko zote?
Movie
Kichekesho au movie
kipi?
ambacho unakipenda wewe na unatamani kurudia mara 7 au zaidi.
Okay. Kuna kichekesho kimoja sio natamani kukirudia, tayari nimekirudia. Namuuliza mtoto mwenzenu, kinahusu hesabu. Nimemuuliza kama mimi nimenunua maandazi 10, halafu nimekupa wewe yale yale maandazi 10, lakini umeshindwa kuyala ukayamaliza yale, umeishia matatu, yanabaki maandazi mangapi? Yule mtoto badala ajibu yamebaki 7, yeye amenijibu kwamba kama yakiwa na mchuzi abakishie hata moja. Mwingine pale,
Unaweza ukaongea jinsi unavyowachekesha watu au sura yako unayowachekesha watu?
aha, hapa ninavyoongea si ndio ninavyoongeaga vile vile kama ninavyochekesha watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi katika vichekesho vyangu sijibadilishi, mimi naigiza kama vile ambavyo nipo.
Katika movie ya Kosa Moja umechukua kama nafasi ya nani?
Katika movie ya Kosa Moja mimi nimecheza mfanyakazi wa kiume wa ndani ambaye anatumwa tumwa vitu, mara fyeka majani, pika, nenda dukani. Ni mfanyakazi wa ndani, msaidizi wa kiume au houseboy. Na hapo
Ilikuwaje kuwaje safari yako hadi kuja kuwa mchekeshaji?
safari yangu baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi nikawa nasubiria majibu ya darasa la 7, lakini nikasema siwezi tu nikakaa nyumbani nasubiri majibu wakati nina kipaji, naweza nikaenda kujiunga sehemu wakati nasubiri majibu ya shule, nikawa naendelea na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nikaingia katika shule ya sanaa au chuo cha sanaa kinaitwa Splendid, kipo Ilala. Nikawa najifunza pale, nimesoma. Baada ya kumaliza kusoma nikafaulu vizuri masomo yangu ya sanaa, nikafanikiwa kujiunga katika kundi la sanaa, na safari yangu ya sanaa ikaanzia hapo na ina mafanikio makubwa mpaka kufika hapa nilipo. Yule kule
Je, ushawahi kumchekesha mtu akakukasirikia?
haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Kwani mimi nikikuchekesha wewe utakasirika?
Kwa mfano umemtania.
Mimi vichekesho vyangu huwa simtanii mtu, kwa sababu hautakiwi kufanya vichekesho kwa kumuudhi mtu mwingine. Maana halisi ya vichekesho ni watu wote mfurahi, si ndio? Kama hawa wakifurahi alafu wewe umenuna, manake inakuwa sio vichekesho tena, hivyo inakuwa dhihaka.
Masomo gani unatakiwa kusoma ili uwe mchekeshaji?
Sisikii vizuri.
Masomo gani unatakiwa kuyasoma ili uwe mchekeshaji?
Aha, shuleni hakuna masomo kwa ajili ya watu kuchekesha. Kuchekesha ni kipaji ambacho anakupa Mungu. Mimi nilivyokuwa shule, sio kwamba kuna masomo maalum nilikuwa nasoma ili nije kuwa mchekeshaji, hapana. Imetokea tu nimejikuta kila ninachokiongea, hata nikiwa naongea kama vile ulivyoongea wewe, watu wanacheka. Unaona, walimu wakaniambia, Mau, unaweza kuwa mchekeshaji, wewe utakuja kuwa mchekeshaji. Mwisho wa siku nimejikuta nimekuwa kweli mchekeshaji, lakini sio kwamba kuna masomo maalum kwa ajili ya kuchekesha, ingawa pia kuna vyuo, kuna shule kwa ajili ya kukufundisha mbinu za uigizaji, namna gani unaweza ukawa muigizaji mzuri.
Kuna mchezo au picha yoyote ushawahi kuwa director au ushawahi kuitunga mchezo wowote?
Ndiyo, nimetunga filamu nyingi ambazo nimecheza mimi mwenyewe. Mfano Chipsi Kuku, nimeitunga mwenyewe. Mwalimu Masemele ambayo nimecheza na marehemu Mzee Majuto nimeitunga mimi. Zuzu, unaona, Mtiki wa Boni. Hizo ni baadhi ya filamu ambazo nimezitunga mimi mwenyewe.
Mtu gani ambao alikusaidia kipindi unakikuza kipaji chako cha uigizaji?
Kama nilivyotoka kuambia mwanzo kwamba mimi nimetokea katika chuo cha sanaa, kwa maana kwamba nimeanzia kwenye misingi ya sanaa. Unapokuwa kwenye misingi ya sanaa, na nilianza mtoto mdogo nikiwa kama ninyi, kwa hiyo haikuniwia mimi vigumu kupewa nafasi, kwa sababu unapokuwa mdogo na ukafanya vitu vikubwa, moja kwa moja unapewa nafasi ya kuonyesha kile kipaji ulichonacho. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nimetokea kwenye kikundi, na ambaye alikuwa anamiliki hicho kikundi ni marehemu, alikuwa anaitwa Kasim Talib.
Tunashukuru sana kwa kuja na kututembelea. Natamani tuweze kukutana tena wakati mwingine.
Haya, asanteni sana na ninyi kwa kunikaribisha vyema, na tutaonana tena na tena. Bado nina kiu ya kujibu maswali yenu, lakini muda wetu haututoshi. Siku nyingine nitaomba tena mwaliko nije ili niwajibu yale ambayo mnataka kuniuliza.
Bye.
Asanteni. Haya, kwaherini.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.